Serikali ya Mama Samia inagusa mtu moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Lakini je, wewe unajisaidia nini? Kwa sababu wengine hapa wanaweza kuona mbunge leo mbona anaongelea TASAF. Inagusa maisha ya kila mmoja wetu. Kama wewe kaya yako haipo, basi mbakaya ya mbuya nayo imo. Kama wewe haumo, basi mjomba wako yumo. Kama wewe haumo, basi na kuku yeye alimuumo, si ndio? Ndio utaratibu, kwa maana mradi huu unagusa maisha ya kila mtu. Ni lazima tuhakikishe tunaelezana ukweli. Fedha hizi tuzitumie kuboresha maisha yetu. Kuna siku mradi huu utakuja kuisha. Mradi unapokwisha unatuachaje? Au unatuacha na vilio au unatuacha na vicheko? Chaguo ni la kwetu. Sasa tubadilike. Hatujakataza mtu kunywa pombe, lakini sio kwa fedha tunazokuletea serikali. Fedha hizi ni kuhakikisha unaboresha maisha yako. Nadhani tumeelewana ndugu zangu.
Ndio.
Tumeelewana vizuri?
Ndio.
TASAF ni mradi kama miradi mingine. Kuna siku mradi huu nao utakuja kufanyaje? Kwisha. Hivi mradi huu siku unakwisha, wewe unakuwa mgeni wa nani? Wanji hao anzalila kotia kuina munu yatajika. Badala ya kuwa kwamba siku TASAF imalika wanu hatia bana, Rais Samia na serikali yako ya CCM sandenyi sana mwachitata nali nsina kaya twalilini na kaya, si ndio? Nali nsina ting'ombe twalilini na ting'ombe, si ndio? Nali nkugona hasi twalilini na chitanda. Ndivyo ilivyotakiwa. Lakini siku ile wanu wakuja hawa kutia kwamba mradi hau kugomoka, wanu wanzalila wakutia neno ofu haluno ofu adu. Kwa sababu tumejenga utegemezi. Sasa mimi nawaombeni sana sana wanachenene, hebu tuanze kuzitumia fedha hizi vizuri, tuanze kuboresha maisha yetu. Hebu jiulizeni, kabla hamjaanza kupokea fedha za TASAF, kwani mwalimu kujienda chibwi msina mienda? Si mwalimu kuvala mienda miswanu, si ndio? Mwalimu kufua nzala? Hapana, si ndio? Mwalimu kugona kunze mba mwalimu inakaya. Mwalimu inakaya, si ndio? Na migunda nayo mwalimu ina nayo. Alu kwena wayetu wanji bawa bochelango bola aji miaka ai midatu. Lakini bitia kaya yako yakali yani oye hahe kabisa. Manyile sokochi, kwa sababu akipokea fedha zile ya kupitia kwenye ugimbi. Lakini sio lengo la mradi huo. Mradi huu ulikuja ulitukuta tuna maisha yetu. Mradi ulikuja ulitukuta tunakula, tunavaa, tunaishi, si ndivyo?
Ndio.
Lengo la mradi ilikuwa ni kutupandishia maisha yetu, kutuboreshea maisha yetu. Kama mwenye kufuga afanyaje?
Afuge.
Mwenye kulima alime kisasa na kadhalika.
TASAF na mkakati wa kupambana na umasikini ni kama umande wa